Vita vya fikra maana yake ni vita vya kuidanganya na kuipotosha akili yako isifikiri, isifahamu, isielewe mambo katika uhalisia wake. Vita vya fikra ni vita akili yako inashughulikiwa. Ndipo Myahudi akakaa kikao, Mtume yuko hai, akakaa kikao. Moja akakubali kwa vita vya nguvu ya silaha hatutawashinda Waislamu abadan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Latubulawunna fi amwalikum wa anfusikum wala tasma'una min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Watukufu wa Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Vita vya fikra na athari zake katika Uislamu. Lengo kubwa la mada hii ni kukusaidia wewe Muislamu ufikiri vizuri, uwe na uwezo wa kufikiri vizuri. Ndio lengo kubwa la mada hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 3 Ali Imran aya ya 186, Ali Imran 186, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walatubulawunna fi amwalikum wa anfusikum, hawa makafiri watakuingilieni ninyi katika mali zenu na nafsi zenu. Hawa makafiri ninyi mtakuwa hamna namna, wataingia katika mali zenu. Ninyi Waislamu mtavuja jasho kutafuta mali, mkishayapata yale mali wao wataingia kuyachukua na mtawapa. Na si mali peke yake, wataingia kwenye nafsi zenu, watazikoroga nafsi zenu, zitakorogeka, na hawataishia kuingia kwenye mali zenu na nafsi zenu na kuzikoroga. Anasema wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, na hamtasikia chochote kutoka kwa wale waliopewa kitabu kabla yenu, hamtasikia kutoka kwao chochote. Wa min alladhina ashraku, Na kutoka kwa washirikina, zaidi ya wao kuingilia mali zenu na nafsi zenu, bado hamtasikia chochote kutoka kwa wale waliopewa kitabu kabla yenu na washirikina. Hamtasikia chochote ila mtasikia adhan kathira, chuki nyingi. Kila mkisikiliza kutoka kwao, mnachokisikia ni chuki kwenu, mtasikia chuki nyingi. Mengine khatibu ameyazungumza, wauaji, Al-Qaida, huna utakachosikia. Wanaoa wake wengi, wanaeneza ukimwi, wamewafungia wanawake kabatini, hawataki kutoka. Wala tasmauna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira, mtasikia chuki, chuki nyingi. Sasa ikifika hivyo sisi tufanyaje? Wa in tasbiru, na ninyi mkisubiri, watattaku, na mkamcha Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna dhalika min azmi al-umuri, hakika hayo yatakayokuwa yakikufikeni yameazimiwa. Midhali ninyi ni Waislamu, lazima yakufikeni. Sasa kunusurika nayo ninyi mambo mawili, subira na takwa. Ninyi mkiwa na subira, na ninyi katika subira mkaendelea kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi haya yote ni katika mambo yaliyoazimiwa. Sasa nimeanza na aya hii kuonyesha hii ndiyo hali yetu sisi kama Waislamu, hali yetu ni hii. Wako watu katika mataifa ya kidhalimu hawapendi udhalimu. Ukisikia vyombo vya habari, Waisraeli wanawapiga Wapalestina, Waisraeli wanawapiga Wapalestina. Leo alhamdulillah tuna televisheni za Kiislamu. Ukifungua Islamic Channel ya Uingereza, wanakuonesha Wayahudi ndani ya Israeli wakiandamana kuilaani serikali yao inavyowapiga Wapalestina. Ukitizama Islamic Channel ya Uingereza itakuonesha Wayahudi wanatoa fedha na vyakula kuwasaidia Wapalestina, kuonesha sisi ni Wayahudi, lakini yale ambayo taifa letu linayafanya kwa Wapalestina hatuyakubali. Wako watu namna hiyo wachache, hawakubali ule ujamaa. Tanzania wako Wakristo. Ukisema Tanzania kuna mfumo Kristo, anakwambia naam, mimi Mkristo, lakini ninakubali taifa hili limewadhulumu Waislamu, nakubali. Wako wachache. Marekani ni taifa ovu na ndilo lililo mbele sana kupiga na kuwaua Waislamu, lakini ndani ya Amerika wako watu wanachukia tabia ya taifa lao. Juzi kwenye maandamano ya Occupy Wall Street, Occupy California, umeona yale mabango ya Wamarekani walichokiandika.
We want bread, we don't want war. Tunataka mkate, hatutaki vita. Pull out of Afghanistan, pull out of Pakistan. Rudisha majeshi kutoka Afghanistan, hatutaki. Wamarekani wachache wanataka ule ubinadamu. Haya tutakayokwenda nayo kimazungumzo machache yanatoka katika kitabu cha Paul Findley. Paul Findley ni Mmarekani. Kitabu hiki kwa thamani yake kilichapishwa na taasisi za Kiislamu. Taasisi zake za kizungu zilikataa kuchapisha kitabu hiki, hatukichapishi. Jukumu lile akachukua almarhum Ahmed Deedat na organization yake South Africa, akachapisha kitabu hiki kinaitwa They Dare to Speak Out, Paul Findley. Kimechapishwa na Islamic Propagation Center International ya South Africa. Na si tu kuchapisha, juzi Peace TV mwezi Januari walirudia lecture ya Paul Findley Peace TV alipokuwa na Ahmed Deedat akizungumza They Dare to Speak Out. Si Paul Findley peke yake, wako akina Noam Chomsky. Nyinyi mnaotumia mitandao, nenda Google, andika Noam Chomsky, andika tu, click search, kazi yote ya Noam Chomsky itakuja pale. Moja ya kazi ya Noam Chomsky, ana kitabu chake kinaitwa The Media Control, akionyesha 99.9% ya habari zote zinazokwenda duniani ni habari zimedhibitiwa na Wayahudi. Kwa hiyo hakuna CNN, hakuna Al Jazeera, hakuna nini. Ana kitabu chake kingine kinaitwa Survival or Hegemony, The American Quest for World Dominance. Kupona ama kutawala, kiu ya Marekani kutawala dunia. Noam Chomsky. Mwandike John Pilger, nadhani huyu ni Mwingereza, na wengine. Makala zao mara nyingi huandikwa katika gazeti la An-Nur. Wanaandika habari hizi, wanaandika hii dunia inavyopelekeshwa. Sasa sisi pamoja na vita vyote vya dunia tutajitazama sisi tunavyopigwa vita, na vita vilivyowaathiri Waislamu kwa kiasi kikubwa sana ni vita vya fikra. Vita ni nini? Vita katika muktadha huu tunaozungumza, under this context which we are discussing, vita ni vitendo au mbinu zozote ambazo mtu mmoja ama jamii ya watu watazitumia ama katika kuzuia ama katika kuharibu ama katika kupotosha malengo ya mtu mwingine ama ya jamii nyingine yasifikiwe. Hivyo ndivyo tunavyoweza tukazungumza habari ya vita. Vita ni vitendo ama mbinu Mmoja anaweza akatumia mbinu, akatumia vitendo, lakini lengo kubwa ni kuvuruga malengo ya mwenzake, ama kuyapotosha, ama kuyaharibu malengo ya mwenzake ama ya jamii ya mwenzake. Kwa nini? Akifikia malengo yake itakuwa kwake yeye ni maafa. Tuko wote? Itakuwa kwake yeye amekwama. Wewe katika maisha yetu ya kila siku unapomwambia rafiki yako, shekhe, nyumba ile mimi nimekaa tu, lakini wanavyonipiga vita. Maka unapomwambia hivyo mwenzako, unamwambia nyumba ile wanatumia mbinu, wanatumia vitendo vya kunipiga vita mimi. Wewe unayepigwa vita una malengo, wao wanayaona, wao wanayajua, wanataka malengo yale ya kuharibikie, malengo yale ya kwame. Yanapokuwa si makubwa sana, unakula wali kila siku, ikawa kwa nini ale wali? Sasa mkeo akifunikia, akiingia chumbani watatia mchanga. Ukizipiga na mkeo anasema wataachana. Ni katika vita, sio nzuri. Ili mradi ukisema tunapigwa vita, ninyi mnaopigwa vita mnayo malengo, na malengo yale yamekutengezeeni maadui. Wale maadui hawataki ninyi mfikie yale malengo, mkiyafikia hatari kwao, wamekwama, wameharibikiwa. Sasa vile wanavyofanya, zile mbinu zao, yale matendo yao, sasa hivi ndivyo unavyoweza ukavisema ni vita. Thaqib Islamic Center inapigwa vita. Wako watu nje ya Thaqib wanatumia mbinu, wanatumia vitendo, labda malengo ya Thaqib yasitimie. Yakitimia hatari kwao. Naelewa vizuri, eh? Hivi unaweza ukavizungumza kama ni vita. Sasa vita vina sababu zake. Vita vina sababu zake. Kwa nini unapigwa vita? Kwa nini mpigwe vita? Inawezekana ninyi mnapigwa vita kwa sababu yule anayekupiga vita pengine ni husuda tu, hana sababu kubwa sana, anakupiga wewe vita kwa sababu ya husuda tu. Husuda maana yake nini? Husuda maana yake ile neema aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala ikutoke. Ikikutoka ile neema, hata kama haiji kwake, si naelewa vizuri, eh? Hata kama yeye haipati, lakini wote mwe chini, ndio ile aliye juu mngoje chini. Anayekusubiri chini hakusubiri, ananyamaza, anakushusha, hata kama yeye hapandi. Ukishuka nasema alhamdulillah, tulikuwa hatunywi maji, tuko naye wote. Inawezekana kabisa ikawa vita sababu yake ni hiyo. Ama watu wanaweza wakakupigeni vita kwa sababu ya ukubwa.
Ya watu binafsi wanataka ukubwa, hata katika medani za siasa. Vita vinavyopigwa Uislamu ni ukubwa. Nani atatawala ulimwengu? Nani atatawala na kuyaendesha maisha ya watu? Mkapigwa vita Waislamu, vita vyote vinavyopigana duniani, ninyi msiwe wakubwa, ninyi msitawale na kuendesha ulimwengu. Mnapigwa vita tangu mtaani. Pasiweko Muislamu mtaani akawa mtu mkubwa, asiweko Muislamu kwenye shirika la umma akawa mtu mkubwa, isiweko jamii ya Kiislamu mahala petu ikawa wao ni wakubwa. Mnapigwa vita. Niweka vizuri, lakini vita vinachukua sampuli mbili. Vita vyote Marekani anapiga Waislamu wasiwe wakubwa, wasiwe na nguvu za uchumi, wasiwe na nguvu za siasa. Ni vita. Katika hali ya mtaani kwetu unapigwa vita. Pengine wewe unataka kuwa mkubwa pale mtaani, utapigwa vita. Sasa hizo ndizo sababu kubwa za vita. Sema napigwa vita, tunapigwa vita, maana yake husuda, watu hawataki wawe mkubwa. Unaweza ukapigwa vita vya kiuchumi. Wafanya biashara mjini humu wanajuana. Biashara yako ikipendeza sana, kila watu wanakuja kwako, wenzako watakaa kikao wakushushe. Kutakuwa na mbinu na vitendo, utaona watu hawaji kwako tena, umeporomoka, umefanya hivi. Ni vita vinavyokwenda duniani. Viko vita aina nyingi. Kuna vita vya silaha, viko vita vya silaha tunavijua vinaendelea duniani sasa hivi, vita vya moto. Kuna vita vya fikra, hupigwi bunduki, inachoshambuliwa inayopigwa akili yako, pengine akupigaye hakugusi, anashughulika na akili yako basi. Viko vita vya maneno. Sasa hivi Irani na Marekani wana vita, una maangamizi sina, una nyuklia sina, tutakuwekea vikwazo, mimi nitatangulia kuviweka. Viko vita vya maneno. Wewe na jirani yako vita vya maneno, hamjashikana, huniwezi, huniwezi. Kapita paka tu mlangoni, unajipitishia paka, nakwambia huniwezi. Viko mitaani vita vya maneno. Viko vita vya habari. Habari tutavizungumza, TV, radio, magazeti, internet na tanzu zake, Facebook, Twitter, YouTube na makorokoro chungu nzima. Vita vya habari. Viko vita vya uchawi. Shehe, nimekuja na nataka mtazamie hurufu nidaa wa hurufu zamani zimekaaje? Anaitwa nani yule fulani? Jina la mama yake unalijua? Wanataka bin mama, maana yake mama ndo hawezi kukosea, baba anaweza kuwa alipandikizwa. Toto lako hili bwana umepachikiwa, lakini itakiwa bin mama, mama ndio hasa aliyekuzaa, haipotei Mshale ukitumwa haupotei, utakuwa ni wewe tu. Lakini bin baba unaweza mshale ukatafuta, eba mbona huyu mtoto hayuko huku? Viko vita vya uchawi. Aina ya vita itategemea aina ya mapambano. Vizuri leo. Katika aina zote za vita utakapozizungumza, Uislamu umepigwa vita kubwa mbili tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mpaka saa hii nazungumza, Uislamu umekuwa ni victim wa vita vya namna mbili: vita vya silaha na vita vya fikra. Vita vya silaha na vita vya fikra, ghazwatul fikri. Katika vita hivi viwili hakuna vita vimewaua Waislamu kama vita vya fikra. Kiasi unaweza ukasema bora Waislamu wangepigwa bunduki, ikawa wao wanapigwa bunduki pu pu pu, ingekuwa afadhali sana. Hakuna vita vimewaua Waislamu wao na dini yao kama vita vya akili. Vita vya fikra maana yake vita vya akili. Vita vya fikra maana yake nini?